A'udhu billahi samii'in alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwani, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehema na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye katumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhanahu aliposema warafa'na laka dhikraka. Ikhwani zangu, ama anwani yangu leo hii inaitwa kumfungua mke au kumfungua mume asiyeweza tendo la ndoa. Wengi tumezoea kuona ya kwamba kama mume hawezi tendo la ndoa basi hana nguvu za kiume, lakini nikwambia kwamba wapo wanamume wenye nguvu za kiume, lakini kulingana na mambo ya nje ya uwezo wao anakuwa hana nguvu za kiume, kama kupatwa na mashetani, kama kupatwa na vifungo vya kichawi na kadhalika. Na hivyo hivyo hata kwa wanawake nao ipo hivyo, yaani anatekeleza lile tendo alimradi liende tu, kwamba ndo sasa nipo kwenye ndoa nitafanyaje, lakini uhalisia si kweli. Sasa ikiwa kama mume ameoa mke, baada ya kuoa mke kamfikisha nyumbani sehemu atakapoanza maisha yao, lakini bahati mbaya ndo huyu mume tena akajikuta uwezo wa kufanya tendo la ndoa haupo tena, mpaka na tahayari, kwa nini imekuwa hivi? Lakini yupo mwingine ana mke wake wawili au wake watatu au wanne. Mathalan, anaweza kuwa na wake wawili, lakini kwa bi mkubwa yuko vizuri, kwa bi mdogo hayupo vizuri, au kwa bi mdogo yupo vizuri, kwa bi mkubwa hayupo vizuri. Sasa unashangaa, kwa nini nikiwa huku niko vizuri, kwa nini nikiwa huku sipo vizuri? Hivi tunasema ni vifungo vya kichawi. Sasa namna gani tunaweza kuvifungua kwa idhini yake tabaraka wa taala? Fuata utaratibu huu naokupa wa aya 7 nzito sana zinazoweza kufungua na ukabakia ukiwa huru kwa idhini yake subhanahu subhana. Ama unachotakiwa ukifanya, tafuta mayai, mayai 7. Hayo mayai 7 ya kuku wa kienyeji yapike vizuri, yakishaiva yaipue yale mayai, kisha yaache yapoe. Yakishapoa utayamenya yale maganda yake, vitabakia vile viini vya ndani. Ikisha hatua inayofuata utaandaa kalamu na wino wako wa zafarani, na utaandika kwa kila yai moja, utaandika aya moja katika zile aya 7, na mpaka mayai yote 7 naisha, basi kila yai litakuwa na aya zake. Iko hivi: yai la kwanza utaandika maneno haya yanayopatikana katika Suratul Arafi aya 116. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema saharu ayuna nnasi wastarhabuhum wajau bisihrin adhim. Hiyo ni yai la kwanza. Ama yai la pili tutaandika katika Suratul Arafi aya ya 118 inasema fawaqaa alhaqu wa batala ma kanu ya'malun. Yai la tatu tutaandika maneno ya Mwenyezi Mungu yanayopatikana katika Suratu Yunus aya ya 81 anasema ma ji'tum bihi sihru inna Allaha sayubtiluhu inna Allaha la yuslihu amala almufsidin. Ama yai la nne tutaandika no, hilo ni yai la pili Ndio tutaandika yai la pili, tutaandika fawaqa alhaqu wa batala ma kanu ma ji'tum bihi sihru inna Allaha sayubtiluhu inna Allaha la yuslihu amala almufsidin. Ambapo kwenye ile yai la kwanza tunasema yai la kwanza saharu ayuna nasa wastarabuhum wajau bisihrin adhim, ambayo ni aya ya 116. Kisha utaongezea aya nyingine hapo hapo kwenye hiyo hiyo yai la kwanza ambayo itakuwa ni aya ya 118, utasema fawaqa alhaq wa batala ma kanu ya'malun. Halafu yai la pili ndio tutakuja kusema ma jitum bihi sihru inna Allaha sayubtiluhu inna Allaha la yuslihu amala almufsidin. Ni aya 81 suratu Yunus. Ama yai la tatu sasa tutaandika awalam yara alladhina kafaru anna as-samawati wal arda kanata ratqa fafataqnahuma. Tutaandika katika yai letu ambayo hii aya iko Suratul Anbiyai, ni aya ya 30. Lakini yai letu la nne tutaandika aya hizi, tutasema wala yuflihu sahir. Hii ni aya ya 69 Suratu Taha. Halafu tutamalizia kusema wayansuraka Allahu nasran aziza, ambayo ni Suratul Fathi aya ya 3. Yai la tano tutakuja kuandika aya hii inayopatikana katika Suratul Qamar, tutasema fafataqna abwaba samai bima'in munhamirin. Ni aya 11 hiyo katika suratu Al-Qamar. Lakini pia tutakuja kusema wafajjarna al-ardha uyunan, ambayo ni aya ya 21 suratu Al-Qamar. Kisha tutakuja aya ya sita. Yai la sita. Yai hili la sita tutaliandikia aya inayopatikana katika suratu Mujadala aya ya 21. Tutasema kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli inna Allaha qawiyyun aziz. Tutaliandika lile kwenye kile kiini chake. Na yai la saba tutaandika aya hii yetu, tutasema waman yatawakkal fahuwa hasbuhu inna Allaha balighu amrihi. Ni Suratu Talaq aya ya 3. Ukishaandika sasa hizo aya katika hayo mayai saba, kinachofuata ni mke na mume watakuwa wanakatiana kipande cha yai, kimoja atakula mume, kingine atakula mke, siku ya kwanza. Siku ya pili watakata tena kingine, yai jingine, kimoja atakula mke, kingine atakula. Kwa hiyo wataenda hivyo mpaka siku saba kulingana na aya saba na mayai saba. Mpaka hapo watakuwa wako vizuri kwa uwezo wake muumba wa mbingu na ardhi. Nakupa hii nawe ichukue ikakusaidie. Ukiona kama ndani kwako kumekuwa saa unyonge unyonge ambao hautambuliki from nowhere, yani umekuwa vurugu vurugu, basi embu chukua utaratibu huo, utakuja kunishukuru kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah, niseme mimi Shekh Khamisi Suleymani na Nyumba ya Tiba na Dua kwa ujumla wetu tunafanya dua kwa kuombea watu wa aina mbalimbali kwa shida zao na matatizo ya aina mbalimbali. Shime alaikum, karibuni Nyumba ya Tiba na Dua, tukuombeeni kwa Mungu, kwa sababu yawezekana ulimi wetu ukawa ni mzuri kwa Mwenyezi Mungu nawe akaweza kujibia. Lakini pia tunatibia maradhi ya aina mbalimbali kulingana na shida na chanzo cha tatizo namna kilivyo. Inshallah ni kuage kwa siku hii ya leo kwa kusema dumu fi riayatillahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.